Hela mtihani.
Kwa hiyo hela mtihani ndio salamu, si ndio? Kama mke mama yako. Ungekuwa mtoto wa kiume ningekupa. Toka hapa.
Maana sio kuzinywa mpaka nikachukua zingine ninamwaga nakwambia mtoto wa kike nazitikisa titi titi titi.
Yaani kama uongo ungekuwa cheo, saizi sijui una cheo cha aina gani. Utafikiri kwamba anakula maembe huyu hatari.
Kama ile juzi ile. Nimekula maembe mpaka nimeendesha.
Unaendesha na unaendesha nini?
Naalisha.
Nataka nijue baba kwenye mfuko baba kitu gani?
Kwa hiyo kila anachofanya mimi wewe utakuwa.
Kesi yangu mimi leo naiongelea hapa. Sasa je, wewe umegombana na mkeo anaongea nani?
Tuna dawa mende.
Dawa mende? Ya nini?
Bwana kiasi kubwa choma anachungulia chungulia.
Sasa wewe mende kuchungulia na bwana tatizo gani? Wale si wadudu tu.
Ile dawa ni waua, yaani ukichelewa mwenyewe nitakuwa nakaa kule kule naanza kuwachungulia nao kiasi kwa nichungulia.
Sasa kuwachungulia wadudu alafu inakuwa nini?
Yeye napata 10,000 bila hata kufanya kazi.
Kitu kile pale na keka mbele alafu ndo kuna bilivu.
Kwani wewe mjui?
Naitwa Maua.
Ina maana umesahau kwamba ndani pasi imevunjika?
Hem, kazima kule mzee atakupatia.
Yule mzee ana roho ya hivi mimi atanipatia pasi yule.
Unasemaje?
Huna hata hamu ya kusema kwa upange mipango na mke wako.
Kuja mwambia mamako.
Mimi nataka nikaingia huko. Na dumbukia. Mimi wale. Dareki.
Little Mas.
Umeniingia moyoni, naomba uwe wangu, wangu wa milele, nakupenda kweli.